Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Kwamba watu wengi walitegemea kwamba siku ya kuwasilisha taarifa hao wahusika wakuu wangetajwa na wale waliodhibiti na kusababisha vifo pia wangetajwa. Sasa sisi kwenye uwajibikaji, kwanza hakuna mtu yote shahidi au mtu yote aliokuja mbele ya tume akasema au akajenga hoja kusiwe na uwajibikaji. Kwa hiyo tunakubaliana, si jambo geni, kila mmoja tunakubaliana kuwe na uwajibikaji, na hiyo kila mtu, hakuna alosema hapana, hakuna anasema uahirishwe. Kila mtu anasema kuwe na uwajibikaji, lakini anachosema walotueleza ni kwamba uwe uwajibikaji wa haki, uwajibikaji wa haki. Na tulishauriwa pamoja na viongozi wakuu wa nchi tulioona na wengine hata waathirika wenyewe kwamba anastahili kuwajibika awajibishwe kwa mujibu wa sheria, asiyestahili kuwajibishwa asiwajibishwe. Sasa hizo ndio miongozo tume imepata: awajibishwe anayestahili, asiyestahili asiwajibishwe. Na wengine wakenda zaidi kwamba asitolewe mtu kafara kwenye kuwajibishana. Tuwajibishane, lakini asitolewe mtu kafara. Ushauri huo kutoka watu, kwa sababu inabidi tuwaulize pia na watu, sio maoni yetu peke yetu, hapana. Tusikize maoni ya watu, ushahidi unasemaje na nini, na sisi pia baada ya hapo tuweze kubaini. Sasa sisi kwenye kupanga ramani au njia ya kwenda kwenye uwajibikaji tumebaini safu tatu. Safu tatu. Safu ya kwanza ni uwajibikaji binafsi wa mtu aliyoshiriki kwenye kutenda kosa la jinai au la madai. Tusisahau pia kuna uwajibikaji wa madai, pia. Kwa hiyo ni yule mtu binafsi kwa kosa alichotenda yeye mwenyewe kwa nafsi yake la kimadai au jinai. Na kwa polisi si jambo geni. Kwanza sheria inasema hivyo hivyo kwamba askari polisi atakayesababisha mauaji au kifo kwa kutumia silaha atawajibika yeye mwenyewe binafsi. Sheria inatamka, wala sio tume inayotamka. Sheria ya polisi inatamka hivyo, PGO zao zinamtamka hivyo. Kwa hiyo inajulikana wengi tu polisi wameshapelekwa mahakamani kwa matumizi ya silaha za moto kusababisha vifo, lakini kwa vigezo vya kisheria, vigezo vya kisheria. Kwenye madini migodi kule, North Mara kule wapi, na mara nyingi na hizo kesi nyingi tu. Kwa hiyo hiyo ni safu ya kwanza kwa upande wa madai na jinai, lakini kuna safu ya pili. Safu ya pili ya kiongozi au kamanda.
Kuwajibisha ni safu ya pili, kiongozi au kamanda. Kiongozi kwa raia, kamanda kwenye vyombo. Lakini pia ina vigezo vyake vitatu, kwamba huyo kiongozi au kamanda kwanza awe na uwezo wa kumwamuru au kumwamrisha au kumsimamia huyo wa chini yake aliyotenda kosa. Kwa Kiingereza tunaita effective control and command. Awe na uwezo, kwa sababu unamtuhumu kwa kosa sio alofanya yeye, alofanya mtu chini yake, lakini anabeba lawama, tuhuma za kijinai kwa kosa. Sio lazima yeye atende kosa. Mnafahamu hata kule mauaji ya kimbari Rwanda, wengi walopanga sio wao waliotekeleza, sio wao walikuwa kule kwenye uwandani, hapana. Kwa hiyo huyo kiongozi au kamanda lazima aweze kwanza awe utafutie ushahidi kuonyesha kwanza alikuwa na uwezo kumwamrisha huyo chini yake au kumsimamia na au kumwamrisha, kumwamuru. Pili, lazima awe amejua kitendo kile alichofanya huyo mtu chini yake, au alipaswa ajue kwamba huyo chini yake kafanya lile tendo, kosa la jinai. Huwezi tu kumtuhumu hata kama komanda, kiongozi. Je, alikuwa anajua? Na kuna kesi nyingi tu za kimataifa wapi, huyu viongozi alijua au alipaswa kujua? Na sheria ni alijua au alipaswa kujua kwa mazingira yale. La tatu ni kwamba ameshindwa kuchukua hatua kuzuia, ameshindwa kuchukua hatua zote ambazo zinaweza kuchukuliwa ili kuweza kukinga. Hayo kwa viongozi. Safu ya pili. Safu ya tatu, kama alivyosema Balozi Meya hapa, ya tatu ni swala la uwajibikaji wa taasisi kama taasisi. Uwajibikaji wa taasisi kama taasisi. Taasisi tulivyochambua ushahidi na maoni yetu pia ni kwamba uwajibikaji uweko, ndio maana tumetoa mapendekezo. Lakini pia ni kwamba sisi tunaongozwa na adidu za rejea ambayo ni kubaini hoja. Tunabaini hoja, fact finding, kwa ngazi hii.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.